Malaika wa Bwana ananiambia muombee.
The angel of the Lord is telling me that pray.
Nimuombee nini?
What can I pray for her?
Two things I should pray for you.
Vitu viwili ni kuombea.
Amen.
Kitu cha kwanza ili about finance.
Kitu cha kwanza ni kuhusu mambo ya fedha.
Yes. Amen.
Sawa eh?
Yes.
Amen.
Kitu cha kwanza ni habari ya nini? Ya uchumi.
Amen.
Finance.
Lakini pia kitu cha pili, I don't know hivi unasoma bado?
And also the second thing, are you still studying?
Ndio.
Kwa sababu ananiambia shule pia.
Because he is also telling me about your studies.
I should pray for you about school.
Amen.
Nikuombee pia kuhusu shule.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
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 Yes, kuna kukata tamaa.
That you're giving up.
Kuna kukata tamaa.
You are giving up.
Ni kweli Apostle.
Yes. Umekata tamaa.
Yes.
Yes. But because of today, kwa
Lakini kwa sababu ya leo,
Amen.
sababu ya leo,
because of today,
angel's eyes,
macho ya malaika,
Amen.
macho ya malaika.
the angel's eyes,
Amen.
Nyosha mikono kwa dada yetu.
raise up your hands towards our sister.
Any spirit inayomrudisha nyuma, inayomkatisha tamaa,
Roho yoyote that is backsliding you, that is making you give up,
and anointing of my father,
chini ya mafuta ya baba yangu tunaivunja.
we are break it. Tunaivunja sasa hivi.
We are breaking it right now.
We are break it.
Tunaivunja.
Tunaivunja.
We are breaking it.
Vunja. Unavoivunja, unavomwombea, na kwako pia inavunjika.
As you're breaking it, as you're praying for her, and for you too is breaking.
Roho zile zinazokufuatilia, zinazokurudisha nyuma, zile roho zinazokurudisha nyuma, zinazokukatisha tamaa, zinaenda kuharibika sasa hivi.
Those spirits that are monitoring you, those are backsliding you, those spirits that are backsliding you, that are making you give up, they're going to be destroyed.
Zinaenda kuharibika sasa hivi.
They're going to be destroyed.
Zinaenda kuharibika sasa hivi.
They're going to be destroyed.
Shirabaane mesuka ya baades. You spirit, wewe roho, wewe roho wa kumkatisha tamaa, wa kumrudisha nyuma, unamwachia sasa hivi.
Wewe roho. You spirit. You spirit of giving up, of backsliding her, you are leaving her now.
Unamwachia sasa hivi.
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 You are leaving her now.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Unamwachia.
You're leaving her. You're leaving her.
Unamwachia.
You're leaving her.
Unamwachia.
You are leaving her.
Unamwachia. Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu.
This is the anointed of the Lord.
Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu.
This is the anointed of the Lord.
Amechaguliwa na Mungu.
She is ordained by God.
Amechaguliwa na Mungu.
She is ordained by God.
Hakutakuwa na vizuizi katika shule yake, katika shule yake, katika masomo yake, katika masomo yake, katika masomo yake.
There will be no limitations in her studies. In her studies. In her studies. In her studies. In her studies.
Rakata inigabayanos mezukata ya baades. Unamwachia, unamwachia, mnamwachia, mnamwachia sasa hivi, mnamwachia in the name of Jesus.
You're leaving her. You are leaving her. You're leaving her. You are leaving her right now. You're leaving her now. Katika jina la Yesu.
Lekota ya manderi baba baba, mnamwachia, mnamwachia besukata.
You're leaving her. You are leaving her.
You spirit, you spirit, put the mic.
Wewe roho. Wewe roho.
You spirit, wewe lo, mnamwachia, mnamwachia, mnamwachia.
Wewe roho. You spirit. You're leaving her. You're leaving her. You're leaving her.
Berekota ya manterika talaba basuvere baranos, mnamwachia, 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 mnamwachia.
You're leaving her. You're leaving her. You're leaving her. You're leaving her.
Kwa nini mnataka kumzuia kwenye shule yake?
Why do you want to block her in her studies?
Yeah? Kwa nini mnataka kumzuia kwenye shule yake?
Why do you want to block her in her studies?
Achaneni na sisi Bwana.
Yeah?
Achaneni na sisi.
Niachane na nyie. Kwa nini mnataka kumzuia kwenye shule yake?
Why do you want to block her studies?
Yeah? Nimekaa hapa nawaambia malaika wa Bwana anaanza kunionyesha.
Now the angel of the Lord started showing me.
Anasema tumuombee huyo dada yako.
Now pray for your sister, he said.
Kwa nini?
Why?
Two things.
Vitu viwili.
Finance and what?
Fedha na shule.
And school. Kwa nini mnataka kumkatisha shule yake?
Why do you want to cut off her studies?
Nimeuliza swali rahisi sana hilo.
I asked a very simple question.
Yeah? Kwa nini?
Why?
Malaika wa Bwana.
Angel of the Lord.
Malaika wa Bwana.
Angel of the Lord.
Barako ida ina masuka ya baades. Malaika wa Bwana,
Angel of the Lord.
torture them.
Watese.
Angel of my father and Raheli, lead your brothers.
Malaika wa babangu, Andrael, ongoza ndugu zako.
Waongoze ndugu zako.
Lead your brothers.
Kwa nini mnataka kumzuia Kwenye shule yake?
Why do you want to block her studies?
Hilo swali mbona ni rahisi? Eti hilo swali ni gumu?
It is a very simple question.
Wakifanya kitu si wanakuwa na intention.
Because if they do something, lazima wawe na dhumuni.
Kwa nini? Haya, nijibu. Kwa nini?
Why?
She's a good leader.
Yeah? She's what? What does the demon say? What does the demon say?
A good leader.
Ah, a good leader.
Yeye ni kiongozi mzuri.
Okay. Kwa hiyo yeye ni good leader.
So she's a good leader.
Kwa hiyo kwa sababu ni good leader ndio mnafanya hivyo.
So because she's a good leader, that's what you're doing.
Akiwa kama good leader, inawaharibia nini nyie?
If she's a good leader, how does it destroy you?
Yeah? Inawaharibia nini nyie?
How does it affect you?
Yeah?
Mtoto mdogo anawaza vitu vikubwa kwa nini?
Kwa hiyo akiwa anawaza vitu vikubwa inawasumbua nini nyie?
So if she's thinking great things, then why?
Yeah?
Hatutaki.
Hamtaki. Kwa nini?
Why?
Kwa nini? Hivyo vitu vikubwa si ni kwa ajili ya maisha yake?
Those great things are for her life.
Hapana.
Yeah?
Hamna.
Sasa nyie inawahusu nini?
So how does it concern you?
Yeah? Inawahusu nini?
How does that concern you?
Ataharibu mifumo.
Ataharibu mifumo.
She'll destroy the systems.
Ah, ataharibu mifumo. Mifumo gani?
What systems?
Yeah? Mifumo gani atakayoiharibu?
What systems will she destroy?
Yeah? Mifumo gani?
What systems?
Yeah? Ataharibu mifumo, mifumo gani?
What systems will she destroy?
Kwa nini mnaharibu uchumi wake?
Why are you destroying her finances?
Unajua, you can be somebody, what you can say, we call nguzo ya uchumi, eh?
You know, you can be a financial pillar.
Financial pillar, of somebody.
Yes. Wa mtu fulani.
Alafu ukajikuta unapigwa vita kwa sababu ya huyo mtu.
And then you might find yourself battled for that person.
Sasa unaona uchumi wa huyu dada.
Now do you see the finances of this woman?
Yaani anapigwa yeye, anapigwa yeye, lakini financial pillars wake wote wanapigwa.
She's been attacked, but all her financial pillars have been hit.
Kwa nini mnawapiga financial pillars wake?
Why do you hit her financial pillars?
Yeah?
Kwa sababu dadake anampenda.
Yeah?
Dadake anampenda, kwa hiyo
Nani? Anasemaje? What does the demon say?
Pepo linasemaje ile?
Dada yake anampenda.
Her sister loves her.
Umeona eh? Kwa hiyo dada yake anampenda inahusu nini nyie?
So how does that concern you?
Yeah?
dadake ndo anataka kumuinua.
Mmefanya nini kwa dada yake?
So what have you done to her sister?
Tumezuia pesa zake nyingi.
We have blocked a lot of her money.
Ah, nyingi, pesa zake nyingi.
A lot of her money.
Benki imezuia hela zake zisitoke. Ni kwa sababu ya huyu.
Benki imezuia hela zake zisitoke.
The bank has blocked her money to come out.
That's why angel of the Lord said about finance.
Na ndio maana malaika wa Bwana akasema kuhusu mambo ya kiuchumi.
Mambo ya kiuchumi. Kwa hiyo mna mpango gani na huyu dada?
So what plans do you have for her?
Hatutaki aendelee.
Hamtaki aendelee.
You don't want her to proceed.
Tunataka dadake akate tamaa.
Yeah?
We want her sister to give up.
Tunataka dadake akate tamaa.
Mnataka na dada yake naye akate tamaa.
You want even the sister to give up.
What is the best thing you can do?
Sasa kitu bora zaidi tunachoweza kufanya ni nini?
Kitu gani tunaweza kukifanya kama kanisa?
What is the best thing we can do as a church?
Yeah? Yeah? Kwa hiyo mmeiba nini kwa dada yake?
So what have you stolen from the sister?
Tunajaribu kuondoa uaminifu lakini imeshindikana.
Mmejaribu kuondoa uaminifu, imeshindikana.
Ila tumezuia hela.
Try to remove the faithfulness.
Eh? Ila mmezuia hela. Shilingi ngapi mmezuia?
But we block the money. How much?
Eh?
A lot of millions.
Eh?
Mamilioni mengi.
A lot of millions.
A lot of millions.
Yes.
Mamilioni mengi.
Who love money?
Nani anapenda pesa?
Nani anapenda pesa? Hapa kila siku asubuhi tunahangaika, tunaenda shule, wengine tunaenda wapi?
We are fighting every day.
Ni hizo hizo hela tunazitafuta kwa ajili ya tumbo, si ndio?
We are seeking for money.
A lot of millions, eh?
Mamilioni mengi.
Eh?
Yes.
Sasa nyie mnazifanyia nini?
So what are you doing with them?
Hatutaki zitoke.
Hamtaki tu zitoke. Ona sasa demon walivyo ajabu. Hawataki zitoke alafu hawafanyi chochote.
They are blocking it and yet they're not doing anything with it.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Under anointing of my father.
Chini ya mafuta ya babangu.
Yeyote aliyezuiliwa fedha
Whoever is being blocked financially tonight, jicho la malaika,
usiku wa leo, angel's eyes liende likaangalie na hela hizo zirejee katika jina la Yesu.
go and seek for that money to bring it in the name of Jesus.
Jicho la malaika Under anointing of my father, I prophesy.
The angelic eyes. Chini ya mafuta ya babangu, ninatabiri.
Jicho la malaika liende likazuie uharibifu huo katika jina la Yesu.
The angelic eyes. Let it block that destruction in the name of Jesus.
Ziende zikazuie uharibifu lotolo.
Let it block the destruction in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ehe. Kwa hiyo kwanza wewe ni nani?
So who are you first?
Eh? Eh? Who are you?
Wewe ni nani?
Achana mimi bwana.
Eh?
Achana mimi.
Niachane na wewe. Anasema niachane na yeye.
He's saying to leave you.
Niachane na wewe. Kwa nini niachane na wewe?
Why should I leave you?
Eh? Kwa hiyo malaika wakushughulikie. Eh?
So the angels should deal with you.
Eh? Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
Barakota iniga bayanos mesukata yamande libatalaba. Ehe, wewe ni nani?
Who are you?
Mimi ndo naimiliki familia.
Eh?
Mimi ndo naimiliki familia.
Wewe ndio unayemiliki familia.
I'm the owner of this family.
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani unayemiliki familia?
Who are you owning this family?
Kwanza katika assignment ambayo nimekwambia mimi nimepewa ni ya family deliverance.
First, in the assignment I told you I have, ni ukombozi wa familia.
So you are my family.
Kwa hiyo wewe ni familia yangu.
Nilivyokuwa nafikiria, nilikuwa nafikiria tu pale naenda pale kwenye familia ya kina Gwamaka, Apostle Gwamaka tu pale.
So as I was thinking, so I only thought I was going to the family of Apostle Gwamaka.
Nikaja kuangalia kumbe nikija hivi huku namkuta Prophetess Edina.
Then I came to realize when I come here, I find Prophetess Edina.
Nikija hivi namkuta Allen.
I'm finding Alan.
Nikija huku namkuta Ayamasuka. Nilifikiri Christina tu huyu hapa Miale.
I only thought only Christina.
Kila nikimwangalia hivi nasema hivi ni wewe tu peke yake.
So every time I look at her,
Kumbe sio Christina tu peke yake.
so it's not only Christina.
Kumbe kuna watu kibao hapa.
So there are a lot of people out there.
Kuna wakina Pendo, kuna wakina Alpha, ni familia yangu.
There is Pendo. There is Alpha. They are all my family.
Family deliverance ni pana, si ndio? Kwa hiyo ukiwa unapewa assignment ya kwamba ni family deliverance, kitu chochote kinachohusu familia, I will know it.
Family deliverance is very broad. Ukiwa unapewa kazi ya ukombozi wa familia, anything about family nitakijua.
This time I will know.
Wakati huu nitakijua.
Those days nisingeweza kujua because I didn't know about my assignment.
Kipindi hicho I could not know. Kwa kuwa sikujua kuhusu kazi yangu, lakini wakati huu
But this time, any matters about family, I will know it.
kitu chochote kinachohusu familia nitakijua.
Every city nitajua.
I will know it.
Naambia hata mke wangu aka namwambia, I will know.
I'll even tell my wife, nitakijua.
When you can't hide because heaven wameshapitisha.
Kwa kuwa mbingu have approved it.
Sawa, eh? Mbingu zimefanyaje?
Amen. The heavens have approved it.
Zimepitisha. In the name of Jesus. Kwa hiyo wewe ni ndio mkubwa wa familia, ndio umeishika familia.
Katika jina la Yesu. So now you are the master of the family.
Na mimi nimepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya ukombozi wa familia.
And I was anointed by God for family deliverance.
Sasa kati ya wewe na mimi nani zaidi?
So now between you and I, who's better?
Wewe nani aliyekupitisha kwamba wewe ni umeshikilia familia?
Who has approved you as the master of the family?
Uishikilie familia. Ni nani aliyekupitisha?
Who approved you?
Nani aliyekuidhinisha?
Who approved you?
Mimi nimewatunza tangu wakiwa wadogo.
Eh?
Mimi nimewatunza tangu wakiwa wadogo.
Umewatunza tangu wakiwa wadogo. Ah, okay. Kwa hiyo kuwatunza ndio kuidhinishiwa. Umeidhinishiwa na nani?
Who approved for you to take care of them?
Wa kwangu.
Nani amekuidhinishia?
Who has approved it?
Nimewatunza.
Sasa kati ya aliyeidhinishiwa na Mungu kufanya ukombozi wa familia na wewe ambaye hata hujui nani amekuidhinishia, nani zaidi?
Now the one approved by God to do family deliverance, and you who doesn't even know who approved it, who is better?
Yeah? Nani zaidi?
Who is better?
Malaika wa Bwana.
Angel of the Lord.
Malaika wa Bwana.
Angel of the Lord.
Angel of my father.
Malaika wa babangu.
Anachokifanya anataka kukufuru.
What he's doing is he's trying to, he wants to insult.
Anachokifanya anataka kukufuru. Kwa sababu hakuna binadamu ambaye anaumba binadamu.
Because there is no human who can create another human.
Hakuna binadamu anayeumba binadamu.
There is no human who is a creator of humans.
Nani wewe amekuidhinishia?
Who approved it to you?
Wakati hawa wameumbwa na Mungu.
While they are the creation of God.
Na huyo Mungu ndo aliyenipaka mafuta kwa ajili ya family deliverance.
And that God has anointed me kwa ajili ya ukombozi wa familia.
Kwani nyie mna nini?
Yeah?
Nyie mna nini?
Tuna nini nini kivipi?
What do you mean?
Nyie mna nini?
Yeah? Sisi tuna nini?
What do we have?
Mnanitesa.
Yeah?
Wewe na babako mnanitesa.
Yeah? Anasema what is the demon say?
You and your father are torturing me.
What?
You and your father are torturing me.
Ah.
Wewe na baba yako mnanitesa.
Ah. Kwa hiyo kumbe tunakutesa, eh?
So we are torturing you, yeah?
Yeah?
Tuachane Bwana.
Who are you?
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani unayetesa familia hii?
Who are you that is torturing this family?
Unayetesa binti huyu?
Who are you torturing this young woman?
Ni bibi yake.
Eh? Ni nani? What does the demon say?
A grandmother.
Bibi.
A grandmother.
Wewe ni bibi yake?
You are the grandmother.
Yeah? Yeah? Wewe ni bibi yake?
So you're the grandmother.
Uko na nani? Bibi na nani?
A grandmother with who?
Yeah? Uko bibi na nani?
A grandmother with who else?
Bibi na nani?
Who else?
Tuacheni Bwana.
Yeah?
Tuacheni.
Inafanyaje?
Tuache.
Tuacheni.
Si swali rahisi hilo.
It's a very simple question.
Very simple question.
Ni swali rahisi.
Yeah? Kama ulivyosema bibi na nani mwingine?
When you said a grandma, who else?
Yeah? Ramasuka ya maande. I see three spirits, eh?
Ninaona roho tatu.
Roho tatu.
I see three spirits.
Ehe. Bibi na nani?
Grandma with who else?
Yeah? Yeah?
Shangazi yao.
Shangazi yao.
Their auntie.
Shangazi. Belako tayamante rika talama. Mezuka tayaba. Because of time.
Kwa sababu ya muda.
Because of time.
Kwa sababu ya muda.
Na nani mwingine huyo watatu huyo?
Who is the other accomplice?
Eh?
Alishafariki.
Nani?
Alishakufa.
He has passed.
Alishakufa huyo. Ale katayama. Anasema alishakufa. Sasa alishakufa ni nani?
So who passed?
Ni nani? Eh? Ni nani?
Who?
Unajua huyu pepo tunampa privilege kubwa sana.
Huyu pepo ninampa nafasi nzuri tu sana.
Pepo tunaongea naye madakika mengi.
Speaking to it a lot of minutes.
Lakini ni mdogo kuliko hatima ya huyu.
But he's smaller than the destiny.
Hivi unajua nyinyi ni wadogo kuliko hatima ya huyu dada?
Do you know you're smaller than her destiny?
Mnajua kwamba nyinyi ni wadogo kuliko hatima yake?
Do you know you're smaller than her destiny?
Tunajua ndio maana tunataka nyota yake.
Naam?
Ndio maana tunataka nyota yake.
Ndio maana mnataka nyota yake.
That is why we want her star.
Sio mnataka, mmechukua nyota yake.
You have taken her star.
Tumeitumia.
Yeah?
Tumeitumia.
Mnaitumia yeye.
Ndio.
You're using it.
La manterika talaba. Ni nani huyo aliyekufa?
Who is the one that passed?
Huyo alikuwa bibi mkubwa kabisa wa familia.
Alikuwa bibi mkubwa wa familia.
The greatest grandmother.
Ambaye alikuwa na uwezo kuongea hadi na ndege.
Alikuwa anataka
Alikuwa na uwezo kuzungumza na ndege.
She could even speak to the birds.
kuzungumza na nini?
Na ndege.
Ndege.
Na ndege.
Yes.
Okay. Sasa huko kuzimu anazungumza na ndege gani?
So who and what kind of bird is she speaking with in hell?
Anazungumza na ndege gani?
Ana tena huo uwezo.
What birds is she speaking with in hell?
Huo uwezo hana.
Hana huo uwezo.
She doesn't have that ability.
So do you know that kwamba unaweza ukafika kule usio na uwezo?
Do you know you can reach there and not have an ability?
Kwa nini mnang'ang'ania kumtesa huyu binti wakati mnajua kuna kuzimu?
So why are you persisting in torturing her while you know there is hell?
Nataka iwe fundisho kwetu.
Now I want it to be a lesson to you.
Kuna watu ni witches, they know that I am a witch.
Kuna watu ni wachawi na wanajua wao ni wachawi.
Na anajua kabisa ndugu yangu mwingine aliyekufa ameenda kuzimu.
And they know their fellow relatives, they went to hell.
Anazo information hizo kabisa. Lakini bado ameukumbatia uchawi.
Wanazo taarifa. And yet their persistence in witchcraft.
Anajua kabisa ndugu yangu aliyekufa yupo kule anapata mateso.
They know that my fellow is there being tortured.
Lakini haoni kwamba aone somo.
And they don't learn a lesson.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Yeyote ambaye anakutesa
Whoever is torturing you, chini ya mafuta ya babangu, whether is living or dead,
under anointing of my father, awe hai awe amekufa, panga wa malaika ukampige.
let the sword of an angel sword them.
I prophesy under anointing of my father, wakapigwe katika jina la Yesu.
Ninatabiri chini ya mafuta ya babangu, let them be struck in the name of Jesus.
Wakapigwe katika jina la Yesu.
Let them be struck in the name of Jesus.
Wakapigwe katika jina la Yesu.
Let them be struck in the name of Jesus.
Shirabaanes. Kwa hiyo alikuwa anaongea na ndege.
So she was speaking to birds.
Sasa imemsaidia nini? Mbona ameshindwa kuzuia kifo chake?
So how has it helped her? Why couldn't she block her death?
Na alikufa kifo kibaya sana.
And she died very badly.
Alikuwa anakaribia katwe hata miguu.
She was about even to be cut off her legs.
Barakoto. Malaika ananiambia alikuwa anatakiwa katwe miguu.
She was about to be cut off her legs.
Sasa nyie mnafurahia alivyokuwa anakufa?
So are you rejoicing how she died?
Kwa sababu nimeona anatakiwa akatwe miguu.
Because she was about to be cut off her legs.
Nini kimemuua?
What has killed her?
Nini kilimuua? Naongea hadi na ndege.
What has killed her? Yes, she was speaking to birds.
Derabaane mesuka ya maandes balako tayama jira maanes mezuvere barados. I hear name Salma.
Nasikia jina Salma.
Salma. Salma.
I hear the name Salma.
Salma. Salma.
The name Salma.
Nani anahusiana na jina Salma?
Who is related to the name Salma?
Salma. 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 Ehe, tunamfanyaje huyu?
So now what do we do?
Aya, nyosha mikono.
Raise up your hands.
Malaika wa Bwana, kata vichwa vyao.
The angel of the Lord, slaying their heads.
Kata vichwa vyao.
Cut off their heads.
Kata vichwa vyao.
Cut off their heads.
Kuanzia mkubwa hadi mdogo.
From the senior to the junior.
Nao kata vichwa vyao.
Sasa hivi. Slay off their heads.
Mareka talamande lipa talaba. Besuka ya maandes. Jila maanos. Kata vichwa vyao, kata sasa hivi, kata.
Cut off their heads right now.
Kata.
Cut off their leg.
Kuanzia mkubwa hadi mdogo.
From the senior to the junior.
Kata.
Cut off their heads.
Kata.
Cut off.
Kata.
Cut off.
Isabela, kata hiyo. Kata.
Cut off.
Kata vyote.
Cut off all of them.
Kata mwingine tena huyo bado.
Another one yet to come.
Kata.
Cut off.
Kata.
Cut off.
Kata mwingine huyo bado.
Slain them all.
Huyo mganga mkate, kata huyo mganga.
Now the witch doctor, the witch doctor.
Leba, rakata, jidaba, anozidi amante. Kata. Kata. In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
Tira maanes. Naharibu madhabahu zenu zote.
I destroy all your altars.
Naharibu madhabahu zenu zote.
I destroy all your altars.
Naharibu madhabahu zenu zote.
I destroy all your altars.
Nachukua pumzi zenu zote.
I take all your breaths and I take them to the altar.
Naenda nazo madhabahuni. Under anointing of my father.
Chini ya mafuta ya baba yangu.
Under anointing of my father.
Chini ya mafuta ya baba yangu.
You will not survive.
Kamwe hamtaishi.
Hamtaishi.
You will not survive.
Nawafuta katika ulimwengu wa roho.
I erase you from the realm of the spirit.
Nawafuta katika ulimwengu wa roho.
I erase you from the realm of the spirit.
Malaika wa Bwana.
The angel of the Lord.
Under anointing of my father.
Chini ya mafuta ya baba yangu.
Malaika wa Bwana.
Angel of the Lord.
Nikiwa kwenye madhabahu hii.
Standing on this altar.
Haribu madhabahu zao zote.
Destroy all their
Pasua na choma madhabahu zao zote.
Burn and destroy all their altars.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nachukua nyota yake.
I take her star.
Nachukua nyota yake.
I take her star.
Nyota yake italindwa na malaika.
Her star shall be protected by the angels of God.
Italindwa na malaika wakuu.
It shall be protected by the great angels of God.
Malaika wa madhabahu hii.
The angels of this altar.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
You are free.
Uko huru.
You are free.
Uko huru.
You are free.
Uko huru.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
I restore your star.
Ninairejesha nyota yako.
Nairejesha nyota yako.
I restore your star.
Nairejesha nyota yako.
I restore your star.
Kuanzia sasa, nyota yako italindwa na malaika wakuu.
From now, your star shall be protected by great angels.
Under anointing of my father.
Chini ya mafuta ya babangu.
Na kutoa kwenye madhabahu zao zote huko.
I take you away from all those altars.
I make you a different creature.
Ninakufanya uwe kiumbe kigumu.
Kiumbe ambacho wakikuona they will be scared.
That when they see you, wataogopa.
When they see they will be scared.
Wakikuona watakuogopa.
Kuanzia sasa.
From now,
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
I make you invisible creature.
Ninakufanya usionekane, kiumbe kisichoonekana.
Invisible creature.
Kiumbe kisichoonekana.
Even your star will not be seen.
Hata nyota yako haitaonekana.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hakutakuwa na mtu, hakutakuwa na roho inayoweza kutumia nyota yako.
There will be no one, there will be no spirit that can use your star.
Under anointing of my Father, I seal it in the name of the Spirit.
Chini ya mafuta ya baba yangu, ninaifunga katika ulimwengu wa roho.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
You are blessed.